Baraza la Mitihani la Taifa NECTA jana limeweka bayana matokeo ya wanafunzi wa kidato cha sita ambao sasa watakuwa na kibarua cha kuelekea katika elimu ya juu. Katika matokeo hayo ambayo yametolewa na katibu mtendaji wa NECTA Profesa Said Mohamed, inaonyesha kwamba asilimia 99.92 ya wanafunzi wote ama watahiniwa waliofanya mitihani hiyo, ukiondoa wale ambao wamekuwa na shida kadhaa ambao ni zaidi ya 200 kama 40 hivi, hawa wao wamefaulu. Na huu ni ufaulu ambao unatajwa kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la nne. Ni asilimia 0.08 pekee ya wanafunzi ambao wamepata daraja sifuri. Maana yake ni kwamba ufaulu umeendelea kuongezeka. Katikati ya hilo bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo ya udanganyifu, na hivyo NECTA ikashusha rungu kwa watahiniwa 71, 70 wakiwa ni wale wa shule ambao ndo wa kidato chenyewe cha sita, lakini mmoja ambaye anasomea ualimu. Swali limesalia kwamba kulikoni bado hadi leo vitendo vya udanganyifu bado vimeendelea kuwepo. Wapi ambako tumejikwaa na hata sasa tumeshindwa kuinuka, kusimama na kuendelea na safari? Naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambavyo nakualika kwenye uchanganuzi hii leo, nikiwa na matumaini siku yako imekwenda sawa bin sawia. Studio kuweza kutupia macho haya tumemwalika Moses Kiando, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Moffett. Karibu sana.
Asante sana.
Kando yake tunaye Ferdinand Ilungu ambaye kitaaluma ni mwalimu lakini pia ni mdau wa sekta hii ya elimu. Karibu pia. Mambo yanakwenda.
Asante sana, mambo yanaenda vizuri.
Tuanzie kwako mwalimu. Kulikoni bado tunaona kuna hii shida ya udanganyifu na matokeo yake ni kufutwa kwa matokeo kwa watahiniwa?
Ya, kwanza ni kupongeza Baraza la Mitihani kwa kufanya hivyo, kwa sababu ni moja ya njia ambayo tunaweza tukasema ni nzuri, kwa maana lazima kuonesha wazi kwamba vitendo hivyo havikubaliki. Lakini tukija kwenye sababu, yawezekana zikawepo nyingi sana, kwa sababu unakuta inamhusisha, kuna ambayo inamhusisha mwalimu mwenyewe, mwanafunzi mwenyewe, kuna ambayo inamhusisha mzazi wakati mwingine, lakini kuna wakati ambapo inaweza ikahusisha shule kwa ujumla. Kwa hiyo ukija kuangalia sababu mbalimbali zinakuwepo. Unapokuja labda kwa mwalimu, inawezekana anahitaji kupandisha ufaulu, yawezekana huyo mwalimu anahitaji kuonesha kwamba anafanya kazi yake vizuri, lakini kubwa mbele nyuma yake inakuwa labda ni uoga wa kutojiamini pia kwa kazi nzuri ambayo anakuwa ameifanya. Lakini kwa upande wa mwanafunzi tunaweza tukazungumzia katika mazingira hayo, yawezekana uwezo ameshaona ni mdogo wa kuweza kufanya vile, lakini pia tunaweza tukazungumza katika muktadha ambao ni wa hofu. Kwa sababu kuna wakati ambapo baraza la mitihani liliwahi kuwarejeshea mitihani watoto ambao walikuwa wameonekana kufanya udanganyifu. Wale watoto walifanya vizuri mitihani yao, ikionyesha wazi kwamba kumbe wana uwezo wa kufaulu, lakini sasa ni kasumba. Lakini kwa mtoto mwenyewe inakuwa pia unakuta wakati mwingine ni tabia ambazo kwa ngazi ya familia mzazi anaweza akailea ile tabia bila kujua. Mtoto anafanya tabia ya udanganyifu, ya wizi, ya udokozi, unaonekana kama ni mchezo tu wa kawaida na wanafikiri kwamba labda akikua ataacha. Lakini kumbe ule mchezo pia unakuwa, na unapokuwa unakuwa na matawi, popote anapokuwa anaendelea kufanya. Kwa hiyo anapokuja kwenye mtihani anaendelea pia kufanya vile vile kama ambavyo anaweza kuendelea kufanya sehemu nyingine. Na hiyo haishii hapo. Huyo akiendelea, hata akipewa madaraka ya kufanya kazi akaaminika sehemu yoyote ile, baada ataendelea na udokozi. Ndio ambao tunashuhudia wengine wanapewa madaraka kama viongozi, unakuta bado anafanya vile. Kwa hiyo inakuwa ni kasumba ambayo ni tabia inakuwa imelelewa, kanakuwa ni kamdudu kadogo, lakini tunakalea kanakuwa kakubwa, baadaye kanaanza kutumeza. Kwa hiyo hicho ni kiashiria ambacho ni cha mmomonyoko ama nazungumza maadili hapo kwamba mmomonyoko wa maadili ambao kila siku nauzungumzia, ambao unaanzia ngazi ya shule ya kwanza ambao tunaita ni familia.
Kiando, kwa nini baada ya haya yote Ilungu ametusaidia kutuonesha kwamba si moja kwa moja aweza kawa mwanafunzi, kuna Unawezekana ukawa mtandao, unawezekana ukawa mwalimu, unawezekana ikawa shule na vitu vya namna hiyo.
Naam.
Kwa nini mwisho wa siku mwathirika anabakia kuwa mwanafunzi peke yake?
Niungane naye lakini naweza kutofautiana naye kidogo. Kwa ngazi hii ya kidato cha sita, hawa ni wanafunzi wanaoelekea kwenye utu uzima, na kwa hivyo ndio maana unaona hakuna shule iliyofungiwa. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wenyewe waliofanya udanganyifu. Katika ngazi za chini, hasa shule za msingi, unasikia shule zimefungiwa kwa maana kwamba mfumo wa shule nzima unakuta umehusika, kwa sababu watoto wa darasa la saba mathalan hawezi kufikiria ili aibe mtihani, unakuta ni mfumo, walimu wamefanya hivi. Lakini kidato cha sita, huyu ni mtu ambaye baada ya miezi kadhaa anaelekea chuo kikuu, anaelekea vyuo vya kati. Kwa hiyo ni mtu mzima, ni mtu anayeelekea kwenye utu uzima. Na kwa hivyo binafsi naona ni ule uvivu wa kujisomea, na amefika mitihani imefika, anaona hana cha kufanya. Kwa hiyo wanaingia kwenye mitihani wakiwa na mbinu nyingi. Anaweza kuingia ameandika kwenye kaptura au kwenye sketi au kwenye ngozi mahali fulani, vile anavyodhani kwamba hivi vitamsaidia kufanya vizuri. Hoja mbalimbali ambazo anadhani akisoma atakumbuka vitu fulani fulani. Kwa hiyo kwenye kidato cha sita, kwanza tupongeze mfumo kwa maana ya serikali, tukizungumzia baraza, kwamba idadi yao imepungua, na ifahamike kwamba si vitendo, watu wasifikirie kwamba kwa nini vinajirudia rudia, ni kwamba hawa ni watu tofauti na wale walioiba mwaka jana na walioiba mwaka juzi. Kwa hiyo kama tulivyowadhibiti wale, hawa pengine wamekuja na mbinu nyingine kwa sababu ni wapya, lakini ukweli ni kwamba serikali imefanya kazi kubwa, wamepungua, wamekuwa ni wachache, lakini bado ukweli ni ule ni kwamba hawa ni wao wenyewe. Ndio maana hujasikia kwamba shule fulani imefungiwa kwa sababu ya wanafunzi kufanya udanganyifu. Kwa hiyo ni ukweli wamechunguza vizuri na kubaini kwamba ni wanafunzi wenyewe wanaofanya udanganyifu, na kwa kweli ni kwa sababu wakiwa shuleni wengi au wachache wanasahau kujua umuhimu wa kujisomea, na baadaye wanajikuta wanaingia kwenye mtihani na hawana cha kujibu. Naam.
Kawaida huwa kuna ukaguzi kabla mwanafunzi hajaingia katika chumba cha mtihani.
Ndio. Ndio.
Anavuka vikwazo vyote hivi, anaachwa ama wakaguzi wenyewe pia kuna shaka ambayo inabidi tuwamulike zaidi?
Kama nilivyosema, hii ya kupungua inaonyesha kuna kazi kubwa imefanyika. Kama isingalikuwa kazi hiyo, unajua kuna nyumba mtu amejenga, ameweka kamera, ameweka fensi ya umeme, lakini bado wezi wana mbinu nyingine, anaiba alafu asubuhi mnaona TV haipo, geti halijavunjwa, nyaya za umeme ziko vile vile na kamera hai ama imevunjwa, yani kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo hawa watoto au wanafunzi wa ngazi hii wanafahamu kwamba kuingia katika chumba cha mtihani wanatakiwa kuwa namna gani. Kwa hiyo wanajua kwa hiyo wakaguzi watatukagua hapa, watukagua hapa, wanafanya hivyo. Nitoe mfano mmoja. Kuna kijana mmoja yeye aliingia kwenye chumba cha mtihani, wanaruhusiwa kuingia na calculator. Lakini yeye aliingia na simu ya mkononi, na alipobaini kwamba msimamizi anakuja, hizi simu smartphone, akatengeneza kwa namna ambavyo ile smartphone kile kinachoonekana pale ni calculator. Kwa msimamizi alipopita akachunguza, akaona hii itakuwa ni calculator, akapita. Sasa huyu anaweza kuwa alikaguliwa akaonekana ameingia na calculator, lakini ile simu ina taarifa zote pale, akiingia Google anapata kila kitu. Sasa ikitokea mbinu hiyo, baadaye mwalimu akawa akabaini kwamba hii inaweza kuwa sio calculator, atamkamata pale na tayari anakuwa amekamilika. Lakini inawezekana kama huyu ambaye alifanikiwa alafu asikamatwe. Kwa hiyo si kwamba hawajui kwamba kuna ukaguzi, si kwamba walimu hawakagui au wasimamizi hawakagui, isipokuwa kama ambavyo mwizi anaweza kuwa na mbinu za ziada ukashindwa kuzidhibiti, vivyo hivyo na hawa vitendo wanavyofanya ni hivyo hivyo. Naam.
Kabla tujaenda mbele zaidi, kwanza tumsikilize katibu mtendaji wa NECTA Profesa Mohamed wakati akielezea kuhusiana na wanafunzi hawa 71 ambao wamefutiwa matokeo yao, na kisha baada hapo tarejea tena kuendelea na mjadala wetu.
Naam.
Baraza pia limefuta matokeo ya watahiniwa 71 wakiwemo 70 wa kidato cha sita na mmoja wa mtihani wa ualimu daraja A ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani.
Naam, ni katibu mtendaji wa NECTA huyo Profesa Mohamed.
Tayari mambo yashabainika na imekuwa ni jambo ambalo linajirudia rudia. Ferdinand, nini sasa ambacho sasa tukifanye kiwe mwarobaini? Kwa sababu tunasema kwanza tumewapongeza NECTA kwa kupunguza na hata idadi imeendelea kushuka, lakini bado vitendo vipo na watu wengine wananufaika, wengine ndo kama hawa wakikamatwa basi ndo hivyo, watoto wa mjini wanasema imekula kwao. Nini tunaweza tukakisema kama mwarobaini wa kututoa hapa na kuachana hivi vitendo?
Yeah, nafikiri tuangalie kwamba ni kwa nini wanafanya. Kuna point ambayo nilikuwa nimezungumza labda ya hofu. Tunapokuja kwenye eneo la hofu, labda tunaweza tukalitibu kwenye tathmini. Binafsi naangalia tunapoelekea katika mlengo wa elimu bora, hatuwezi kuipima pia kwa siku moja, kwa sababu siku moja pia ina hofu yake kwa wenye hofu kwamba miaka yote ambayo ameisoma ije hukumiwe siku moja. Hiyo inatengeneza ule mtihani kuonekana ni lulu ambao sasa unaweza ukaleta vitendo ambavyo ni kama hivyo vya kuvutia hata na wale ambao hawana uwezo, lakini wengine wanaugeuza na kuwa biashara, kwa maana ni lulu. Sasa naangalia kwamba tathmini ambavyo wanaweza wataalamu wakaiweka vizuri, ule mtihani wa mwisho pia ukapunguziwa nguvu, kwa maana kuanzia zile assessment ambazo wanakuwa wanazifanya mashuleni zikawa na nguvu pia katika kumchangia mwanafunzi siku ile ya mwisho, kwamba mtoto anakuja kuingia tayari alishapiga hatua kubwa sana, kwa maana kama huku kwenye hatua ambazo mwalimu amemuassess ameonekana ni mzuri, mtihani wa mwisho unaweza ukawa na uhusiano pia na yale maendeleo yake ya siku zote.
Okay.
Inakuwa ni rahisi sana kuanisha kwamba huyu mtoto kweli ni mzuri ama huyu kuna kitu kimefanyika katika mtihani wa mwisho, kwa sababu hizi assessment za kawaida anaonekana sio mzuri. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumeupunguza nguvu kubwa na tukaondoa hivi vitendo, kwa maana tayari mtoto anaingia na confidence kwamba tayari ana score. Lakini tunapowacha kwamba uwe ndo hatima, mtoto ameingia leo hayuko vizuri, lakini kuna wale ambao kisaikolojia linapokuja eneo la mtihani basi anabadilika, anakuwa sio yeye, anakuja kurudi kwenye uyeye baada ya ule mtihani kuwa umemalizika. Kwa hiyo hiyo naiona kama ndo inaweza ikawa ni solution. Tunaweza tukawa na mfumo mzuri wetu wa elimu, lakini tutaposhindwa kwenye eneo la tathmini, tunaweza tukawapoteza wataalamu wazuri sana kwa sababu ya hiyo hofu, au hata kwa vitendo kama hivi, kwa sababu mwingine anakuwa hajiamini, anafahamu lakini hajiamini, kwa hiyo anakuwa tempted, kwa hiyo unakuta tayari anafutiwa, hatima yake inaanza kuingia mashakani.
Okay. Kiando, kwa upande wako kuna nyongeza hapo ambako Ferdinand anatazama nini ambacho kinapaswa kufanywa ili kudhibiti hivi vitendo?
Ya, naweza kuwa nyongeza hasa kwa ngazi hii ya kidato cha sita, ngazi ya unasihi ikaongezewa nguvu kwa sababu ni kweli kuna hofu ambayo mtu anaweza kuipata kwenye zile siku za mtihani. Bahati nzuri hawa kidato cha sita wana siku kadhaa. Ukiacha hawa shule ya msingi ambayo inaweza kuwa siku mbili, wao angalau kunakuwa na siku 10 za kufanya mitihani. Kwa hiyo mazoezi ni njia mojawapo, lakini kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani kukawa na wataalamu wa saikolojia ambao watazungumza, kuambia hayo uzoefu, kutoa hofu. Watu wengi wanatengenezewa hizo counseling au nasihi na inawasaidia sana kujiona ni watu wa kawaida. Swala la pili, hawa ambao wamebainika inaweza pia kutumika kama njia kujua ni mbinu gani nyingine, kama wataalamu wameweza kudhibiti njia zote mpaka sasa wamepungua, hawa wachache wametumia njia gani kufanya udanganyifu, na hizo njia miaka inayofuata zikadhibitiwa. Inawezekana pia kwa kutumia saikolojia hizo, wataalamu wa saikolojia, na kudhibiti njia ambazo inawezekana kama ni mpya, ili mwaka unaofuata zisionekane. Kama kuna mpya zingine basi zitakuwa chache na hatimaye zote zitadhibitiwa na hakutakuwa na udanganyifu katika mitihani.
Ufaulu mwaka huu umepanda kwa asilimia 0.03 kufikia 99.92 ukilinganisha Na hali ilivyokuwa mwaka uliopita ambao ilikuwa 99.89.
Naam. Naam. Mwaka wa jana.
Kwa hali ilivyo, nini ambacho kinaonekana kutusaidia zaidi kupata ufaulu mkubwa kwa watahiniwa?
Ufaulu umenifanya niwe na hamu ya matokeo ya mwakani, kwa sababu kadiri inavyopanda unaona wa mwakani manake wana changamoto ya kuvuka hiki ambacho wenzao wamefanya. Ni nadhani uwekezaji wa serikali kwenye miundombinu imesaidia sana kwamba mazingira yamekuwa mazuri ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita, kwa kuna uwekezaji umefanyika, kuna ajira zimefanyika za walimu, lakini kuna namna ambavyo wanafunzi ule mwitikio wa kujisomea umeongezeka, ushindani umeongezeka kiasi kwamba kila mtoto au kila mwanafunzi anatamani afanye vizuri. Kwa hiyo kupata sifa, binadamu wote tumeumbiwa sifa. Mtu akisifiwa anafanya vizuri. Hata sisi watu wazima kama ukifanya jambo na watu wakakusifia, unaongeza juhudi katika lile jambo. Kwa hiyo kadiri ambavyo sifa zinatolewa kwa waliofanya vizuri kuanzia ngazi ya familia, kila mwanafunzi anatamani kupata jambo hilo. Kwa hiyo anaweka juhudi na matokeo yake wanakuja kufanya vizuri kwenye hii mitihani ya mwisho, na jambo ambalo ni zuri na ni afya kwa taifa.
Ferdinand, 0.08 kufeli, tafsiri yake ni nini?
Naam. Ndio. Tafsiri yake ni ushindi. Ni ushindi ambao tunaweza tukapongeza jitihada za serikali kama mwenzangu alivyozungumza, uwekezaji umekuwa ni mzuri sana. Lakini tukizungumza yote tunaweza pia tukaangalia wakati tulionao wa sasa. Wakati tulionao ni wakati wa teknolojia, na teknolojia tunaona ambavyo imechagiza vitu vingi sana. Mwalimu ana uwezo mzuri sana. Kuna wakati ambapo sisi tulikuwa tunafundisha, unaweza kitu ukakitafuta kwa wiki nzima kukipekenyua mpaka uweze kwenda kumlisha mtoto, lakini mwalimu sasa hivi unaweza ukaangalia ndani ya dakika moja ukawa tayari umeshakipata kile kitu. Kwa hiyo pia hiyo imerahisisha sana kwa upande wa walimu kujiandaa, lakini pia na watoto wenyewe, wanafunzi wenyewe wana interact na teknolojia. Tunaangalia serikali ambavyo imewekeza sana katika teknolojia, imeunganisha elimu na teknolojia, imekuwa kitu kimoja. Sasa ni kweli na ni wazi kuita Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, vimeungana vizuri. Tunaona mheshimiwa ambavyo anafanya, hata tunaangalia midahalo mingi ambavyo inafanyika kuhakikisha kwamba pia hata na hawa wataalamu wetu ama wawezeshaji wanaifahamu vizuri. Lakini jambo lingine naliangalia katika muktadha mwingine, hawa ambao tunawazungumzia 125,370 na kitu ambao wamefanya vizuri ni wale watoto ambao tunaweza tukapongeza kwamba wamekuwa well maintained, wametunzwa vizuri kutoka kwenye kundi ambalo la 2019 ambao walikuwa zaidi ya 933,314 waliokuwa wamefanya mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo hawa ndio ambao walichujwa wote kule kwamba wana uwezo pia kuendelea mpaka form 6. Kwa hiyo hawa ni kati ya wachache zaidi, asilimia kama 12 ya wale watoto wote. Kwa hiyo hawa ndio ambao tuliona kwamba wako vizuri na wanaweza kuendelea mpaka form 6. Kwa ambao tunapongeza ni kwamba wamekuwa maintained vizuri, lakini 0.08 inapaswa kuimprove kwa maana ilikuwa imefaulu kuanzia darasa la saba, imefaulu form 2, imefaulu form 4. Sasa kwa nini hapa imekwama? Tunahitaji kumbe kuendelea kuongeza jitihada kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufaulu ule ule kama ambavyo tulikuwa tumeandaa kutoka kwenye hizi levels zote nyingine.
Kuna wakati kulikuwa na mjadala sana, lugha ya kufundishia ni moja ya chanzo cha matokeo kutokuwa mazuri. Kwa hali hii ambayo tunaiona, huu mjadala unaweza ukarudi ama ukaanza kupotea.
Mjadala huu ni endelevu kwa sababu huu ni unachukua ni wa kilimwengu. Nadhani watu wanalinganisha nchi ambazo zinafanya vizuri, wanachukua na lugha, na ukiangalia kwenye ramani ya dunia nchi ambazo zimefanya vizuri sana kwa maana ya maendeleo ya viwanda ni kweli. Sasa hatuna hasa uthibitisho wa kisayansi kwamba lugha ndio imechangia, lakini ni kweli wanatumia lugha zao. Sasa huu mjadala unaweza kuendelea, lakini cha kufahamu ni kwamba kama ambavyo Ferdinand amesema, hawa ni watoto ambao wamechujwa Wameweza. Ndio maana unapofika ngazi ya kidato cha sita, hata wakati ule wanatoa shule ya kwanza mpaka ya mwisho, shule za serikali zilikuwa zinaonekana zinafanya vizuri sana kwa sababu wanachukua the best. Kwa hiyo hawa ni watoto wote ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hata hawa 8 kwa kweli ni uzembe ambao wamefanya kwenye asilimia hii ndogo ambayo tunaisema ni uzembe ambao wamefanya. Kwa hiyo yapo matarajio kwamba juhudi kubwa zikifanyika, kuna mwaka ambao tutapata 100% wamefaulu. Na ukumbuke tunapozungumzia ufaulu tunazungumzia mpaka daraja la 4.
La nne.
Lakini katika hali halisi angalau division 3 ndio tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tukitoa hapo na daraja 4 tukarudisha division 3 kidogo napo itapungua, kwa sababu hawa division 4 ni kama wa sifuri tu. Sidhani kama kuna mahali ambako wataenda kwa maana ya mwendelezo wa elimu.
Kuna swala tahasusi zile.
Ndio.
Mara nyingi sana zile za sayansi zilikuwa inaonekana hazifanyi vyema, lakini safari na tunaambiwa pia ni miongoni mwa tahasusi ambazo zimefanya vizuri tu. Mapinduzi haya yamechagizwa na kitu gani?
Ya, mimi narudi kwenye teknolojia, lakini pia narudi kwenye uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita.
Teknolojia.
Imefanya mageuzi makubwa sana. Matokeo ya Form 6 ni kielelezo tosha cha mwelekeo wa taifa letu kwamba tunaelekea wapi. Unapoangalia ufaulu huu unakuja kukuta kwamba serikali imehusika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hakuna sasa hivi wizara ambayo inazungumzwa ama inakuwa na platform nyingi zaidi ya Wizara ya Elimu. Tunaona na ni kitu ambacho labda awali hakikuwa kinafanya vizuri namna hii. Kwa hiyo hizi warsha mbalimbali zinakuja kuleta mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia katika muktadha ule ule tunakuja kushukuru kwamba teknolojia yenyewe imerahisisha vitu vingi. Ukiangalia sasa hivi mambo ambayo na nini ile mathematics ambayo sasa mwalimu alipaswa ajikunje swali moja zaidi ya lisaa anakokotoa. Sasa hivi kumbe akiingia humo anapata njia nyepesi ambayo akimpelekea mwanafunzi na yeye inakuwa na urahisi kwa upande wake. Lakini pia walimu wanajifunza mbinu mpya. Kwa hiyo kutoka asilimia 29 ya ufaulu kuja asilimia 59, kuja asilimia 78, 72, tunaona kwamba ni mapinduzi makubwa sana katika muktadha huo. Lakini hata masomo yote ya sayansi kumekuwepo na hamasa kubwa kutoka serikalini. Tunaona shule zinajengwa za sayansi, maabara zinajengwa, kuna maboresho makubwa kupitia miradi ya SEQUIP, kuna uwekezaji ambao unafanyika ambao sio wa kawaida. Kwa hiyo tungebaki mdomo wazi kama matokeo yasingekuwa hivi kwa juhudi ambazo serikali inaziweka. Tungeshangaa wote, tungekuwa tunafanya uchanganuzi wa kushangaa. Lakini sasa tunapongeza kwa sababu matokeo haya yanaendana na kasi na utashi wa serikali ambao imeonyesha katika wizara hii ya elimu.
Kiando lako ni nini wakati wetu tumetukimbia sana? Tayari wanafunzi hawa ya kwao yameisha. Tunatarajia tena mwakani kupata wahitimu wengine wa kidato cha sita ambao hawa wametusaidia vyema kabisa, Ferdinand kutuonesha kule walikoanzia kuanzia darasa la saba na namna ambavyo wamechujwa hadi hapa walipoishia.
Naam. La kwao walijaisha ni sasa hivi wana mtihani mkubwa. Nchi yetu imezalisha wasomi wa vyuo vikuu wengi kweli kweli sasa hivi, na ndio maana ajira zikitangazwa kidogo watu wanaweza kujaa uwanja wa Taifa ukitafuta nafasi 15. Kwa hiyo wazazi wana pamoja na watoto wana kazi ya kuchagua, kuamua waende kwenye chuo kikuu ili waingie kwenye ile output ambayo inatafuta ajira, au waingie kwenye vyuo vya kati kama Mheshimiwa Waziri wa Mkuu alivyosema, waende VETA na vyuo vingine vya namna hiyo ambako watapata ujuzi ili baadaye waendelee kukua, kwa sababu kwenye soko la katikati hapa Tanzania inahitaji watu hao zaidi wanaotenda kazi, na ndiko kuna fursa zaidi za kufanikiwa katika maisha. Kwa hiyo kazi wanayo, wanasherehekea ufaulu, lakini watafakari wanatakiwa kufanya nini katika siku zijazo, siku chache zijazo wanapoelekea ngazi nyingine za elimu, wakifikiria kwamba baada ya muda fulani watatakuwa ni watu ambao wanatakiwa kufanya kazi, wapate kipato, waishi na wasomeshe watoto wao.
Maneno kwake Moses Kiando hayo, mkurugenzi wa taasisi ya Moffett ambayo tumekuwa naye kwenye uchanganuzi, lakini kando yake amekuwa Ferdinand Ilungu, mwalimu lakini pia ni mdau wa sekta ya elimu. Niwashukuru sana kwa kuwa nami hii leo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na nukta hiyo inatufikisha tamati ya uchanganuzi. Tulikuwa tukitupia macho matokeo ya watahiniwa wa kidato cha sita ambayo ametangazwa jana na katibu mtendaji wa NECTA Profesa Said Mohamed na kuonyesha kwamba asilimia 99.92 ya watahiniwa wote wamefaulu, huku asilimia 0.08 wao wakiwa wameanguka na wanafunzi 71 wakiwa wamefutiwa matokeo yao, wakiwemo 70 watahiniwa wa kidato cha sita na mmoja kutoka walimu daraja A. Mimi naitwa Nordin Selemani, nikutakie tu usiku mwema na panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwaheri.